Na bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo tunakuwa tumekuandalia kwa takriban siku nzima. Sitakuwa peke yangu, utakuwa nami Akida Kilango, lakini nitakuwa naye Salama Ngale, lakini pia nitakuwa naye Rashid. Kuna maneno ulikuwa unamueleza kabla ya kipindi kuanza hapa,
Ni lazima yazingatie.
Lazima yazingatie.
Eh.
Yataje, yataje.
Mko buheri wa afya lakini?
Sasa kusema hivi.
Tupo salama.
Alhamdulillah.
Yataje, mimi nimekuruhusu.
Hapana, siwezi kusema.
Yataje.
Akijana amepungua.
Karibuni sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
Asante.
Nimepungua eh?
Eh.
Kwa hiyo unamwambiaje kijana alioshona suti mpya?
Kaka, mazoezi muhimu.
Suti mbali na hii ipo maalum kwa ajili ya tarehe 17 kwenye gala dina 10 daima damdam.
Mashallah, mashallah.
Na ni wachambuzi wangu hao Salama Ngale pamoja na Rashid ambao nitakuwa nao hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo hasa watakuwa wakitupa kwa utuo yale ambayo tutakuwa tukiyazungumza hapa siku ya leo. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani, ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja kuchezwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam na kushuhudia klabu ya Simba ikikata kiu ya mashabiki wake ya kukosa ushindi kwenye michezo miwili iliyopita, hii leo ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Katika mchezo huo magoli ya Simba yamefungwa na Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté pamoja na John Raphael Bocco. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa dimba la Uhuru.
Saido Ntibazonkiza. Saido! Chuma ya kwanza kwa Simba kupitia Saido Ntibazonkiza, na mashabiki wanafurahi kwa hiki ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza. Ipiga penalty safi akisahihisha makosa ambayo aliyafanya, na mara hii Ramadhan Chalamanda. Ntibazonkiza ameanza kona fupi, Mohamed Hussein ameweka cross ndani kule, cheza kwa kichwa Kanouté, chuma ya pili. What a mission! Mohamed Hussein alijaza cross nzuri ile, akakutana nayo Kanouté angani, akaganda kwa sekunde kadhaa, akaukuta na kuutukia, ukajaa ndani ya wavu mpaka kwenye dakika za mwisho. Itasalia hivyo. Endelea kusogea tena, weka vipas ndani kule katika eneo la hatari. Deus Bukenya, Bocco, na amefikia matatu sasa. John Raphael Bocco akifunga kwenye kushangilia, sio mambo yake sana. What a plan, what a mission, mission accomplished na John Raphael Bocco. Deus Bukenya alikuwa akirejesha pasi ile kumtafuta Ramadhan Chalamanda, John Bocco akakutana nayo.
Mara baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wameuzungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa, huku Mecky Maxime akikiri kuwa walistahili kuadhibiwa zaidi kwa matokeo yaliyopata. Naam, ni kwa mradhi kwa kutokusikika kwa sauti ya Abdelhak Benchikha, lakini pia Mecky Maxime aliweza kuzungumza, na miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kwamba timu yake ingeweza kuadhibiwa zaidi ya mabao haya ambayo wameweza kufungwa kutokana na namna ambavyo mchezo ulikuwa ukiendelea. Salama.
Ukitazama kwa namna ambavyo mechi ilikuwa imechezwa kipindi cha kwanza, Kagera waliingia na mpango kazi ambao uliwapa wakati mgumu Simba kufanikisha kile ambacho pengine walikuwa wamekitarajia kirahisi zaidi, ikiwemo kuwa na namba nzuri kwenye eneo la kujilinda, lakini kugusana mara nyingi zaidi, kwa maana kugongana mara nyingi zaidi katika miili ya wachezaji ya Simba, kitu ambacho mara kadhaa kwa aina ya timu kama Simba mkitaka kucheza mchezo namna hiyo, kabla mnakuwa mnaondoa mchezoni. Lakini unasema hayo mazingira kugusana yameenda kuzaa goli ama penalty ambayo ikawafanya Simba warejee mchezoni ama waingie mchezoni kirahisi zaidi kuliko wao pengine warejea mchezoni. Aina ya mabadiliko pia ambayo Mwalimu Benchikha aliyafanya kipindi cha pili yalikwenda kuzalisha goli ambalo amefunga John Raphael Bocco, lakini pia na mchezo wa timu ulibadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata Kagera walikuwa wanaamini pengine ilivyokuwa 2-2 wangeweza kupata Labda goli ama ingekuwa 2-1 ama ingekuwa 2-2, lakini baada ya Boko kufunga ikawa 3-0. Kwa hiyo katika mazingira wanasema mpango kazi wa Kagera kipindi cha kwanza ulifanya kazi, lakini kipindi cha pili wanasema Simba ubora wao uliongezeka maradufu zaidi kiasi ambacho kaenda kushinda mchezo kwa mabao 3-0.
Rashidi, sasa tunakumbuka Simba mara baada ya kupoteza dhidi ya mtani wao, mchezo unaofuata dhidi ya Namungo alipata sare na hatimaye leo ameweza kupata hizi alama tatu. Kwa mashabiki lakini pia wachezaji, hii inakuwa imewapa morali kwa kiasi gani kuelekea hata michezo mingine inayofuata?
Yes, nafikiri kwa mashabiki siuzungumzii perfectly huu mchezo, lakini ukitazama kutokea kwa ujio wa Bilhak Benchikha, namna ambavyo amecheza, namna ambavyo ameiongoza timu kwenye michezo miwili ya CAF Champions League, kuna improvement kubwa sana kwenye timu ambayo ilikuwa inaonekana, na improvement hii leo imeendelea kwa sababu aina ya wapinzani ambao wamekutana nao kwenye mechi ambazo Simba amecheza na aina ya wapinzani ambao amekutana naye leo hii dhidi ya Kagera ilikuwa ni mechi tofauti. Leo unaona Simba wametengeneza nafasi nyingi. Hicho alichozungumza Meki, alisema kwamba timu yake ingeweza kuadhibiwa zaidi ya haya magoli ambayo yameadhibiwa. Leo kama ukimtazama mchezaji bora kwa upande wa timu ya Kagera alikuwa ni Ramadhan Chalamanda ambaye yeye ndo amefanya save nyingi sana kwenye mchezo. Kwenye huu mchezo Kagera wamepigiwa mashuti 18. Katika mashuti 18, 11 yalikuwa on target. Katika haya 11 mashuti matatu ndio amezalisha goli. Mashuti 8 amesave. Pamoja unaweza kusema mbona amefungwa magoli matatu, kwa nini awe yeye ndio mchezaji bora kwa upande wa Kagera? Amesave magoli mengi sana. 1 on 1 na Baleke, 1 on 1 na Chama. Kwa hiyo positive thing anayoondoka nayo, timu imecheza, imeperform vizuri, lakini imetengeneza nafasi nyingi sana. Unapopata nafasi, timu imetengeneza zaidi ya nafasi 15 kwenye game na kutumia nafasi tatu. Kitendo cha kutumia nafasi kinabaki ni kitu ambacho kinaweza kurekebishika. Timu imetoka nyuma, imefika, imetengeneza nafasi, ni kitu kikubwa sana, na naamini inaweza ikawa ni sehemu ya kuchukua kuelekea kwenye mchezo unaofuata mgumu dhidi ya Wydad, ambapo mwalimu Abdelhak Benchikha ameuname huu mchezo ama ameupa jina kwamba ni mchezo wa fainali kwa sababu ya lengo la Simba kuvuka kutoka hatua hii. Kundi limekuwa gumu, kundi limekuwa halitabiriki. Mchezo huu ni muhimu kwa Simba kuelekea kwenye hatua ambayo wanahitaji kuifikia kwenye msimu huu.
Salama, ujio wa makocha wapya huu unakuwa na boost kwa namna gani morali ya wachezaji? Kwa sababu tunaona toka Benchikha aje, namna hata ya uchezaji wa Simba naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa umebadilika.
Simba kulikuwa kuna vitu viwili wakati wa Robertinho. Jambo la kwanza lilikuwa ni falsafa ya Simba. Yaani ilikuwa haionekani ama aina ya mchezo wa Robertinho ulikuwa ufurahishi pengine wa mashabiki wengi wa Simba. Lakini jambo la pili lilikuwa namna gani ambavyo wao wanakwenda kuapproach mchezo na wanapopata ushindi. Yes, Robertinho alishinda mechi nyingi, isivyo bahati akafungwa dhidi ya Yanga, ndio ambayo ikamuondoshea yake barua yake akiwa na Simba. Lakini ameingia Benchikha kwenye hayo mazingira kuingia kwenye timu, alikuta timu katika hayo mazingira mawili. Kwanza, falsafa ya timu ianze kurejea taratibu, lakini pili, timu irejee katika rhythm yake ya kushinda. Hali ambayo nasema ilikuwa ngumu kwa sababu amefika tu ni kwa zile mechi za ligi ya mabingwa Afrika za zile mechi mbili dhidi ya Jwaneng, dhidi ya Wydad.
Dhidi ya Jwaneng, dhidi ya Wydad.
Ya Jwaneng na Wydad.
Lakini unajaribu pia kurejea ama kuangalia hali ya Simba, kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviko sawa sawa kwa wachezaji. Yaani ukiondoa falsafa labda na mpango kazi wa mwalimu, lakini hata uwezo pengine wa wachezaji wa Simba kuweza kuihimili mechi ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo ilionekana kwamba Simba ilikuwa na shida ya mambo ya fiziki kwa wachezaji, kwa maana utimamu wa mwili kwa wachezaji wake. Mechi dhidi ya Wydad kila mmoja ameona kilichotokea. Kwanza mechi dhidi ya Jwaneng Simba alipiga mpira mzuri sana. Mechi ya Wydad standard ilipanda na akaonyesha kwamba hii ni mechi ya ligi ya mabingwa ambayo Simba anacheza dhidi ya Wydad. Ulitegemea kuona hicho kitu katika hata mchezo wa leo, kitu ambacho pia kimeonekana. Kwa hiyo taratibu taratibu mwalimu Benchikha anavyoingia ama alivyoingia, kitu ambacho anakwenda kukiongeza ni kwamba falsafa ya timu irudi. Umezungumza swala la kuboost morali kwa wachezaji. Yes, wapo wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwa zile mechi za ligi ya mabingwa, tumeona wakianza mtu kama Willy Essomba Onana alikuwa apate nafasi ya kucheza, amecheza. Boko, timu inakwenda Morocco, timu inakwenda imeenda kwa Jwaneng, I mean, hakuwa sehemu ya msafara. Leo ametokea benchi, ameingia, amefunga. Moses Phiri Hakuwa ameanza hizo mechi zilizobaki zilizopita. Leo ameanza, hata kama hajafunga, maana yake taratibu mwalimu anaendelea kuishi katika mazingira ambayo hii ndio asset yangu niliyokuwa nayo, ama hivi ndio fahamu nilivyokuwa nayo, kwa nitumie hawa hawa, muda wa kubadilisha ukifika nitabadilisha. Kwa hiyo mimi ni sio sehemu ya kubadilishwa, lazima nifanye mazoezi mara tatu mara mbili ili mshawishi mwalimu. Kwa hiyo hayo mazingira naamini ambayo yameboost morali kwa wachezaji. Mfano mwingine Chama kuanzia bench na zile mechi zingine na kusikia malalamiko. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu ameingia, timu ilikuwa na pressure kubwa, cha muhimu ilikuwa ni performance nzuri ianze kurejea, afu baadaye tunakuja kuangalia matokeo ya mwisho. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, hiyo morali ambayo naizungumzia imeboostiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa wachezaji wa Simba, na tumeona Simba imeanza kucheza na kubadilika. Kwa hiyo ni swala la muda aendelee kupewa, kwa sababu hata mwezi bado, si ndio? Kwa mwalimu aendelee kupewa muda, tuone nini ambacho kitakuwa kinakwenda kutokea. Uzuri ni kwamba leo amefunga magoli ya aina zote mbili, magoli kwa njia ya mpira wa kutenga na kwa njia ya kucheza japo.
Na goli hilo wakati lilafungwa, kama umemsikiliza vizuri Gharib Mzinga alizungumzia kuhusiana na Putin kukaa juu kwa sekunde kadhaa, kama kile ambacho huwa anakifanya Cristiano Ronaldo katika Russian League, ambayo uzuri pia inaonyeshwa kupitia hapa Azam TV.
Yeah.
Yeah, nafikiri ndio moja kati ya ubora wake. Dhidi ya Al Ahly alifunga goli kwa njia hiyo. Mechi ya leo amefunga magoli kwa njia hiyo. Asilimia kubwa ya magoli ya Sadio Kanouté yametokana na mipira ya vichwa, height yake na anavyoweza kuitumia.
Na kwa magoli haya sasa Simba ameshinda magoli 21, amefungwa 11 akiwa na alama zake 22.
Yes.
Tuendelee kuitazama ligi kuu ya NBC, ambapo ligi kuu hiyo itaendelea kesho kwa mchezo mmoja kupigwa dimba la Azam Complex Chamazi, wananchi Yanga wakiwaalika Mtibwa Sugar kwenye mchezo huo. Kuelekea mchezo huo utakaoonyeshwa mbashara kupitia Azam Sports 1 HD saa 12:30 jioni, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amesema wamefanya maandalizi mazuri kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Mtibwa licha ya kuwa na uwezekano wa kikosi chake kubadilika kulingana na ratiba inayowakabili na ni kutokana na mahitaji ya mchezo huo.
Cannot complain. We prepare well. We have a very good week to recovering after the long trip we did in Ghana.
Hatuwezi kulalamika, tumejiandaa vizuri. Tuna wiki nzuri ya kurejesha utimamu wa miili ya wachezaji baada ya safari ndefu ya Ghana na kujiandaa vizuri na huu mchezo. Kama unavyojua, tuna wachezaji wengi majeruhi na ambao wana adhabu pia. Kwa hakika tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kesho. Tunamheshimu mpinzani wetu, tunatakiwa kumfikiria mpinzani wetu, na kila mara katika akili yetu ni kuwa kesho tuna mchezo mgumu pia. Pale ambapo mtu anapoongelea kuhusu mzunguko kikosini, kumbukeni Ihefu, nilijaribu kufanya mzunguko, tukapoteza. Tulipoteza ingawaje hatukupoteza kwa sababu hiyo. Hata misimu iliyopita walipoteza pia. Sasa hivi unaweza kusema kwa nini kocha afanye mzunguko? Timu inafanya vizuri. Kwa nini nifanye mzunguko? Kwa sababu hakuna mbora kuliko sisi. Hakuna, kwa sababu falsafa tunayoitumia tunaifanyia mazoezi kila siku.
Nobody better than us know which player is tired because we training every day.
Mpaka sasa hivi hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo tunaenda kama kuheshimu Mtibwa kwa sababu sio timu ndogo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri kwa sababu tunahitaji pointi 3 katika mchezo huu ili kujiweka na katika nafasi nzuri ya kugombania ubingwa katika msimu huu.
Kwa upande wa Mtibwa Sugar ambao mpaka sasa hawajawa na matokeo mazuri tangu msimu huu wa ligi ulipoanza, umejipanga kuhakikisha wanapata alama tatu licha ya kuwa katika uwanja wa ugenini. Kocha Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri licha ya kuwa mchezo utakuwa ni mgumu.
Tumejiandaa vizuri mpaka kufikia leo baada ya safari yetu kutoka Morogoro. Nafikiri timu ipo salama kwa ajili ya mchezo wa kesho, kiufundi, kiakili, pamoja na yote na maandalizi yote ambayo kuwa itafanyika ya pre-match meeting, basi yataenda sawa sawa, kwa maana huu ni mwendelezo wa ligi na sisi tuko katika kipindi kigumu ambacho kuwa tunapoteza matokeo na tunahitaji kupata matokeo katika mchezo wote, na kesho ni mchezo mwingine ambao kwa tunaweza tukajaribu kupata matokeo. Jinsi gani ya kuimudu pressure kucheza mchezo wa kesho ni kuwa na utulivu wa kuwapa mbinu wachezaji kupambana na timu kama Yanga ambayo kwa tunajua timu bora na ina wachezaji wanaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni kuwa na utulivu tu. Utakapowapa utulivu wachezaji wako na mbinu, basi unaweza ukajaribu kupata matokeo, lakini pressure ikosekani. Hata wao Yanga wana pressure vile vile.
Ni kweli tumekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Na hakuna mtu ambaye anafurahia katika timu yetu ambapo tumeanza na hali ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amefanya kazi kubwa sana katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho.
Ameandaa kila ambacho tunataka kufanya kesho na ndicho ambacho tunaenda kutekeleza kwa ajili ya kupata kila ambacho sisi tunakitaji, makocha anakitaji na mashabiki wetu pia kwa ujumla. Michezo yote tunachukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hii ni ligi na ligi kikubwa ni kukusanya pointi. Kwa hiyo moja ya michezo ambayo tunaochukulia uzito mkubwa ni wa kesho kwa sababu ndio unaofuata na ndio lazima tucheze. Kwa kikubwa ni maandalizi ambayo tumeyafanya, tumefanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Naam, tumetoka kusikiliza ama kutazama kile ambacho kimezungumzwa na makocha lakini wachezaji wa timu zote mbili kuelekea mchezo wa siku ya kesho ya Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa yule ambaye alitazama mshike mshike siku ya jana, miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Young Africans walivizungumza ni pamoja na kusimika mnara wa 5G katika mchezo wa siku ya kesho. Hili unaona likitokea, Rashid, naona umetabasamu kidogo hapo.
Yes, nafikiri Yanga ni hiyo timu ambazo zimefunga magoli 5 plus kwenye zaidi ya mchezo mmoja ni timu mbili mpaka sasa hivi. Ni Yanga na Azam FC. Yes, Yanga na Azam, Yanga akifanya hivyo kwa JKT na KMC, Azam akifanya kwa Mtibwa ambaye kesho anacheza na Yanga na akifanya pia na KMC ambapo kama ambavyo Yanga alivyofanya.
Young Africans
Of course, yeah.
na wote wameshinda michezo mitano mfululizo mpaka sasa.
Ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu ya ubora ambao Yanga wamekuwa nao, namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza nafasi, lakini kwa aina pia ya mpinzani ambaye anakutana naye. Mtibwa yupo kwenye mazingira magumu sana ya namna ambavyo kikosi chake kinacheza. Ni miongoni mwa timu, tuseme ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi zaidi mpaka sasa, ndio timu ambayo imekuwa na performance mbaya zaidi. Unaenda kucheza na attacking force ambayo ndio kwa combination yake pia ni miongoni mwa attacking force ambazo zimefunga magoli mengi sana. Kama sio ya kwanza basi ni ya pili, kwa sababu Maxi, ukimchukua Clement Mzize, ukimchukua Pacome Zouzoua, ukimchukua Aziz Ki, yes, na Musonda ndio ambao wamecontribute asilimia kubwa sana ya magoli ya Yanga msimu huu.
Musonda.
So dhidi ya safu ya ulinzi ya Mtibwa ambayo imeconcede magoli mengi kuliko timu yoyote, dhidi ya timu ambayo ni timu namba 2 sasa hivi kwa kufunga magoli mengi, yes, juu ya Azam FC. Unapata picha kuona kwamba inawezekana. Sio kila timu inaweza kufunga magoli 5, lakini inawezekana. Hauwezi kupa kama moja kwa moja guarantee Yanga watafunga magoli 5, lakini inawezekana kwa sababu wameshafanya hivyo mara mbili, wana uwezo wa wachezaji wa kufanya hivyo, lakini aina ya mpinzani ambayo anaenda kukutana naye inawezekana. Mtibwa anahitaji kuwa makini sana kucheza dhidi ya Yanga ndani ya dakika 90, then asiconcede zaidi ya magoli 3. Anahitaji kuwa makini sana.
Young Africans ameonekana salama akifanya vizuri awapo katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, lakini pia kocha Miguel Gamondi tumemsikia wakati anazungumza hapa, amezungumzia kuhusiana na kuwepo na mzunguko. Ina maana kwamba kuna wachezaji ambao tutawashuhudia kesho akipata nafasi ya kuanza. Hii inaweza ikawa pia ni mwiba kwa Mtibwa, kwa sababu kila mtu sasa ambaye atapata nafasi atataka kuonesha kwamba mimi nastahili kuwepo katika kikosi, ukizingatia dirisha dogo la usajili liko njiani.
Nahisi kama ni sehemu ya mind game kuelekea katika huo mchezo. Miongoni mwa sababu ni matokeo aliyoyapata Yanga ya kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu. Ihefu ambayo ilikuwa chini ya Zuberi Katwila kwa huo wakati. Ihefu alikuwa yupo chini kwenye msimamo wa ligi, alikuwa anapambana kutafuta alama tatu muhimu, ama tafuta namna ya kujinasua pengine na kupata ile rhythm ya kuendelea kushinda ama kupata ushindi mara kwa mara. Ila kilichotokea ni kwamba Yanga alifanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji wake katika ile mechi, kama tutakuwa tunakumbuka vizuri. Baada ya mechi kumalizika na mwalimu alipopoteza ule mchezo, alivyoulizwa akajibu miongoni mwa makosa ambayo aliyafanya ni mabadiliko ambayo aliyafanya kwenye kikosi chake. Kwa hiyo sitegemei ama siamini kwamba hata kama anafanya mabadiliko basi itakuwa ni mabadiliko makubwa kwamba kiasi ambacho kama tunasema leo labda Mtibwa nao uwezo pengine wa kutaka kupambana naye katika kila idara. Ila ninaamini kwenye hiyo sehemu ya kwanza kama ni game ya mchezo, lakini swala la rotation kwenye kikosi cha Yanga imekuwa ni changamoto hivi kwa mwalimu Gamondi na kikosi chake. Ni kama vile mwalimu amepata first 11 yake ambayo ina wachezaji wa akiba ambao taratibu taratibu kadri muda unazidi kusogea wanazidi kuongeza gap la match fitness baina ya mchezaji mmoja aliyekuwa bench na ambaye yupo ndani anayecheza. Mfano, eneo la kiungo la Yanga Linachezwa na Khalid Aucho ama na anakuwa sambamba na Mudathiri Yahaya basi.
Mudathiri pia.
Lakini kwenye mechi kadhaa tumemuona Mudathiri Yahaya akiwa anaanzia benchi na akiongezeka mshambuliaji mwingine pengine katika eneo la mbele. Lakini kabla ya hawa, baada ya viungo hao wawili, turejee nyuma kuja kuangalia aina ya viungo ambao ama idadi ya viungo ambao walikuwepo Yanga na lini wamepata nafasi ya kucheza. Zawadi Mauya alionekana kwenye mechi dhidi ya Ihefu, una Jonas Mkude, una Abubakar Salum Sure Boy.
Sure boy.
Maanake una baada ya hao viungo wawili una viungo wengine watatu nje wanasubiri katika eneo hilo hilo. Lini utapata nafasi ambayo nasema, kwa sababu mara nyingi nasema wanaingia kama wachezaji wa akiba kutokea bench dakika 10 15 za mwisho. Yes, zinatosha yeye kuendelea kukushawishi kwamba nipe nafasi, nipe nafasi. Toka hapo nenda kaenea katika maeneo ya mawinga. Kwa mawinga waliokuwa nao, yeye ameonekana kutumia viungo washambuliaji ambao wana sifa za kucheza katika hayo maeneo wakiwa wanaingia ndani zaidi ama wakiwa wanabadilishana maeneo, Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli katikati ya Aziz Ki. Lakini kwenye bench una Faridi Musa Maliki, lini umemuona akicheza? Una Dennis Nkane, tutasema ndio Wanda Kida ambaye alikuwa anachipukia, lakini mwisho wa picha ameonekana Mzize kwenda kuchomoa zaidi kuliko yeye. Una Crispin Ngushi hajapata nafasi ya kucheza. Una Moloko ambaye mara nyingi anakaa bench lakini apate muda mwingi pia wa kucheza. Kwa hiyo swala la rotation kikosi cha Yanga, yes, Skudu Makudubela ni miongoni mwa wachezaji ambao nasema yaani mwalimu wa Yanga kwamba kile kilichokipata iko kinamtosheleza.
Skudu Makudubela.
Hawa ambao wako bench anapataje nafasi ya kuwaingiza taratibu taratibu waweze kupata nafasi bila kuathiri wale ambao wapo. Kwa hiyo kwenye swala la rotation kikosi cha Yanga au mabadiliko ya kikosi cha Yanga, kama vile kwangu mimi ni imekuwa changamoto na mwalimu anahitaji muda zaidi wa kuhitaji kupata hiyo nafasi. Hata kwenye eneo la ulinzi, wao walinzi wakati ambao tumeona anacheza kwenye back 5 ama back 3, kwa maana walinzi wakati bado una Gift Fred. Yaani yeye pia anahitaji nafasi ya kuingia na kucheza. Fullback wa kulia yao mpaka anamfanya Kibwana anasema kwamba kazini kwake kuna kazi.
Kazini kwake kuna kazi.
Kule Kibabage kuna siku kama asingeumia Lomalisa maana yake angekuwa anapata hizo dakika 10 15 za mwisho. Lakini vipi kuhusiana na Kibwana ambaye msimu uliopita chini ya Nabi amecheza kama beki wa kushoto, amecheza kama beki wa kulia katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia swala la rotation kikosi cha Yanga, nadhani mwalimu ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu wachezaji wote wanaonekana kuwa na uwezo wa kuweza kupambana kama ambavyo imedhihirisha msimu uliopita. Yanga alicheza fainali ya ligi ya mabingwa ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Ndio wachezaji hao hao ambao wako benchi wanasubiri namba kwa mwalimu Gamondi.
Vipi kwa upande wa Mtibwa Sugar ambao mpaka sasa wanashika mkia katika ligi kuu ya NBC, Rashid?
Wao wana kazi kubwa sana ya kufanya dhidi ya Yanga. Of course kama kuna kitu ambacho mwalimu Miguel Gamondi anakihitaji kukirejesha kama morali kwa wachezaji wake ni kuhakikisha baada ya hii michezo mitatu ambayo Yanga imecheza kwenye michuano ya kimataifa bila kupata ushindi katika hii michezo mitatu, ni kuanza kesho kuwarudisha kwenye hiyo morali kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya Medeama ambao utachezwa hapa hapa Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mwalimu pengine atakuwa anakihitaji ni timu yake, reaction ya timu yake. Timu yake itakuja na majibu gani kuelekea kwenye mchezo. Sasa dhidi ya Mtibwa wana kazi kubwa sana kupambana dhidi ya Yanga the way kwenye mazingira ambayo wapo nayo. Of course naelewa kazi ambayo yupo nayo mwalimu Zuberi Katwila ya kuifanya, aina ya kikosi na madhaifu yake ambayo yupo nayo, lakini wana kazi kubwa sana ya kufanya. Ukiweka kwenye mizani pengine una 80% kwa 20 kwa Mtibwa kupata ushindi. Wapo mbali sana.
Salama, kwa upande wako unaotazama vipi mchezo wa kesho 12:30 jioni mbashara kupitia Azam Sports 1 HD?
Ni mechi ngumu ambayo Mtibwa anatakiwa kuingia na tahadhari ya kumheshimu Yanga zaidi na zaidi. Gamondi kwenye yale mazungumzo yake anasema kwenye eneo la kushambulia lina changamoto nyingi sana. Musonda amefunga goli 2 kwenye ligi kuu.
Nne kwenye ligi kuu mbili.
Kwenye ligi kuu 2, Hafidh Konkonia na goli 1 assist 1. Mzize na goli 1 assist 3. Maana yake kama Yanga amefunga magoli 20 plus, yani hayajatoka kwa wale namba 9 wao, wametoka kwenye viungo washambuliaji. Maana yake ni kwamba Mtibwa pia anatakiwa kujiandaa kucheza mechi dhidi ya Yanga ambayo ina safu bora ya kiungo, ambayo ina safu bora pia ya kushambulia hata kama hawatoki katika wachezaji wa mwisho ambao wamekuwa wakiwategemea. Kwenye hilo eneo pia utaiangalia Mtibwa kwa system yake ya kiulinzi inavyocheza, ni miongoni mwa timu ambayo imeonekana kama vile imekuwa ikikosa nidhamu kwenye kujilinda. Ni kitu ambacho kitakuwa kibaya kama wataingia kwa lengo kutaka kwenda kupishana Eti kwa sababu mwalimu amesema yeye anaingia na kwenda kubadilisha pengine kikosi chake. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kujikumbusha. JKT kapigwa 5, KMC kapigwa 5, Simba amefungwa goli 5 na Yanga. Kwa hiyo heshima plani ya kwanza, heshima plani ya pili, heshima plani ya tatu.
Tukija kwa Rashid hapo, Salama amezungumzia heshima, mwanzo kwanza heshima, pili heshima, tatu heshima. Kwako wewe?
Of course wanahitaji kuwa na discipline, nidhamu kubwa sana hasa katika eneo la ulinzi. Unaenda kucheza na timu ambayo ina rekodi ya kupata michezo mitatu kupata magoli 5. Sio kitu rahisi kucheza dhidi yake.
Kwa hiyo unaona lile la mashabiki likitimia kesho.
Na bahati mbaya sana, inawezekana bahati mbaya sana huko nyuma Yanga ilikuwa inamtegemea zaidi Fiston Mayele kwenye kufunga magoli. Lakini nao anaweza kufunga Maxi, anaweza kufunga Pacome Zouzoua, anaweza akakufunga Stephane Aziz Ki kwenye eneo hili. Hao unaweza kuwa manage hawa wachezaji wote. Wana kazi kubwa sana ya kufanya kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, nipo na Salama pamoja na Rashid. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, nipo na Rashid Saif pamoja na Salama Ngale. Tukiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani, klabu ya Yanga inaendelea na maandalizi ya mchezo wao wa unaofuata. Kumradhi, klabu ya Yanga inaendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza katikati ya wiki dhidi ya Medeama ya Ghana, na kubwa wanalofanya ni kufanya mazoezi ili kuhakikisha wanapata nafasi ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema wamejiandaa kufanya vizuri kwenye mchezo huo na amewaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti timu yao.
Ukiangalia kundi letu tuko na alama 2 na hamu na shauku ya kila mpenzi wa Young Africans ni kuona tunashinda kwenye mchezo huo, na hilo haliwezi kutimia kama kila mtu haja play part yake. Wachezaji watatoka mechi ya Mtibwa watakwenda kujiandaa, viongozi watakwenda kuandaa mipango ya logistic, mechi ichezwe. Na sisi sasa mashabiki, jukumu letu ni nini? Jukumu letu ni kuhakikisha tunakuja kusimama na kuishangilia timu yetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumatano tuweze kupata matokeo mazuri. Huu ni mchezo muhimu kwetu sisi kwa sababu ndio utakwenda kuamua tuendelee kuota au ndio tulale mazima. Kama tutapata matokeo mazuri mchezo huo, maana yake tutakuwa na pointi 5, then matumaini yetu yanakuwa yapo juu kwenda kwenye hatua robo. Hakika tutapoteza, maana yake shughuli inaweza kuwa ngumu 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 zaidi sisi kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, Jumatano ni siku yetu kwenda kuijaza Benjamin Mkapa na kuja kuwapa nguvu wachezaji wetu tuweze kupata matokeo mazuri inshallah.
Mashabiki wa klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam wamesema wana matumaini makubwa na timu yao kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Medeama Desemba 20 dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa jinsi mchezo ya kimataifa, mechi zetu jinsi tunavyocheza, timu yetu ni nzuri na mwalimu wetu sisi ni mzuri. Mechi ya kwanza kweli tumepoteza, mechi ya pili tumetoa draw, mechi ya marudiano na Medeama hapa, mimi na uhakika tunaenda kufanya jambo. Kwanza kule Ghana sisi tulionewa sana, mwamuzi hakuwa fair play, tumepiga mpira mzuri, tumecheza mpira unaoonekana, tunawasubiri waje, japokuwa sisi tuna timu ya viungo forward hatuna, ila tutakuja kuwaonyesha, tunakuja kuwaonyesha nini hapa.
Mechi yetu na Medeama tulionewa, tulifunga goli refa kakataa. Tukaja kucheza na Real tukasawazisha goli 1-1. Mimi kama mimi shabiki wa Yanga, ningewaasa uongozi wa Yanga watafute steka wa kusimama na Batista kama Fiston Mayele, tungepata ushindi. Ila kwa hakika nilionayo mechi inakuja hapa tunawatoboa wao wale wanapigika.
Kwa sisi Dar es Salaam Young African, jinsi tunavyocheza mpira wetu unaonekana na kila mwana Yanga. Mpira hauna stress na mshabiki wa aina yoyote. Tunacheza huku kwa kujiamini. Ila kimchezo zaidi hawa wanapokuja hapa nadhani watakalia. Watakalia na hatuna masiara na wao. Sisi pointi 3 kwetu ni muhimu.
Medeama kule tujatoa sare, wale tumewafunga. Ila refari mshika kibendera tu ndio aliyetunyonga, lakini walikuwa wameshalala wale. Lakini katika mechi ya marudio ya hapa Dar es Salaam, hapa na hakika hapa wanakaa. Ni mbili tu, hamna zaidi ya hapo. Mashabiki waje kwa wingi, tujaze uwanja kwa wingi, ushindi utapatikana bila wasiwasi, hamna shida. Tunajiamini kwa sababu mpira wote muona wale wanakimbia tu, wanakimbia, lakini tushaona kama wale nyuma huwa wanatanuka sana, wanaacha nafasi.
Mimi cha kwanza wito wangu ni kwa mashabiki wa Yanga na wanachama. Yaani wanunue tiketi kwa wingi, tununue tiketi kwa wingi.
Kuanzia siku itakayotangazwa mauzo ya tiketi, tuanze kununua tiketi kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu mechi hii ni ya kwetu mashabiki, tusiwaachie wachezaji, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12.
Mashabiki wa Simba wanaimani kikosi chao kitafanya vizuri kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca kwa kuwa timu yao imeanza kupata muunganiko mzuri chini ya kocha Abdelhak Benchikha.
Performance ya Simba kwa sasa inatia moyo. Mimi ningeomba wana Simba kwa wingi tujitokeze kwa wingi siku ya mechi ya Wydad. Najua Simba ya mwaka huu kwa kocha tuliyempata sasa hivi tutafika mbali. Uhakika nao, kwani mpira unapigwa na mpira unaonekana. Hamasa ya Ahmed Ally tumemsikia na kesho tutakuwa naye Mbagala. Mimi nitakuwa namba moja kuongoza wana Simba kutoka Pugu, nitakuwa pale Mbagala na nawaasa wana Simba wote tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya Simba na Wydad. Na imani Simba hii ya sasa hivi itatufikisha mbali zaidi. Mimi kocha kwa upande wangu sina wasiwasi naye kwa sababu mpira limepigwa na kila mtu kaona. Mpira umepigwa, Simba kila mchezaji anafika kwenye mpira. Kwa kweli watu wanajituma. Na imani kadri ninavyozidi kukaa naye, yani mengi tutayapata kupitia kocha.
Yaani kwa mechi ya marudiano lazima akalie. Sitoweza kumwacha. Kwao nilipoteza, lakini akija huku yani tatu lazima achukue. Mashabiki wenzangu yani nawashauri na bado tunapiga promo hapa mnadani tutoke kwa wingi, na sio mnadani tu. Mashabiki wote wa Simba, yani tusikate tamaa na Simba yetu. Kwanza imeamka, kocha yuko vizuri, Simba inapendeza. Yoyote mwenye anayejua yeye ni Simba, tukutane uwanjani. Hamasa za kesho Mbagala tutafika kwa wingi, tutaenda na mimi ni mmoja wapo, nipo kwenye hamasa na wenzangu nitawashauri hapa na mwenyekiti wangu na katibu wengine na wengine, tutahudhuria Mbagala.
Naona unaenda kuwa mchezo mzuri, ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini ni mchezo ambao tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili tuzidi kusonga mbele. Kwa jinsi ya performance ya timu ilivyoonyesha kule Morocco, naona kuna kitu ambacho kimeongezeka ndani ya timu na mbinu za mwalimu zimeonekana. Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika, na pamoja na sisi matawi yote yaliyopo ndani ya nchi hii, ndani ya Dar es Salaam, tunaenda kujaa uwanjani na kuna kitu kitafanyika mpaka watu watashangaa yale matokeo yatakayotokea. Tutakuwa pamoja na tunashirikiana wote, watu wa hapa, watu wa Gongo la Mboto, kila maeneo tutafika Mbagala.
Mashabiki wa klabu za Simba na Yanga jijini Dodoma wamesema bado wana imani kubwa ya kwamba timu zao zikichanga vyema karata zao zina nafasi ya kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ahmad Ali ametuandalia taarifa ifuatayo.
Juma lijalo vilabu vya Simba na Yanga vitakuwa kibaruani kufufua matumaini ya kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Matarajio bado ni makubwa kwa mashabiki wao.
Tunaenda robo fainali, sio kwamba ya kudekeza dekeza, hapana. Tunaenda kiukakamavu, hiyo tunakanyaga.
Sisi Simba tumezoea kuingia hatua ya robo fainali, kwa hiyo tutaenda tu, hamna shida. Wydad anakuja anakaa, nasafiri kumfuata mwingine, yani hapa ni moto juu ya moto.
Hao ni kwa upande wa Simba, lakini je, kwa upande wa Yanga hali ipoje?
Matarajio yetu yapo kwa kupita kwenda robo finali yapo, kwamba kwa mpira ambao tulionyesha kule kwao umetia matumaini.
Mwanzo mechi za kwanza kabisa ndio unatakiwa mechi ya kwanza ya pili upate matokeo mazuri, ila unavyokosea kwenye mechi za mwanzo, hizi mechi zingine hizi zinazofuata zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Yanga kutoboa robo finali.
Klabu ya Simba na Yanga zinamiliki alama 2 katika msimamo wa makundi yao, japo kama watafanya vizuri katika michezo ijayo, nafasi ya kusonga mbele bado ipo wazi kwao. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Mara baada ya ripoti hiyo ya Ahmad Ali kutoka Dodoma, narejesha mjadala hapa studio. Tumemsikia ofisa habari Ali Kamwe alichokizungumza kubwa, amewaita mashabiki wajitokeze kwa wingi dimba la Benjamin Mkapa Jumatano, itakuwa ni tarehe 20, ili basi waweze kuwatia morali wachezaji na hatimaye waweze kupata matokeo. Rashid.
Yes, of course, mashabiki ni kitu muhimu sana kwenye mchezo. Of course. Unajua wachezaji wanapokaa wakasikia, so, watu wa mtaani tunaita nyuki. Yes, ukisikia ile kelele na pressure ambayo mashabiki wanaiweka kwa wachezaji wao, huwa kuna kitu kinawapa wachezaji. Huwa kuna kitu anafeel.
Baraka Mpenja anasemaga chips zinavyokaangwa.
Yes, unasikia. Ni kitu ambacho kinawapa morali kubwa sana wachezaji, na ndio maana wenyewe wanasema shabiki ni mchezaji wa 13, kwa sababu anapokuwepo uwanjani kuna extra advantage, mchezaji wa 12 kumradhi.
12.
Kuna kitu cha ziada ambacho mchezaji anakuwa anakipata.
Namna ambavyo timu itakuwa inacheza, unajua football ukiwa unacheza ukiwa hakuna mashabiki na kukiwa kuna mashabiki, timu ngeni ikiwa hakuna mashabiki wanajihisi na wao ni wapo nyumbani kwao, watazoea. Lakini ile mashabiki wanavyokuwepo, wanavyopush wachezaji, kuna kitu cha ziada kinatokea. Kwa hiyo naamini ni kitu muhimu sana kwa mashabiki kujitokeza na kuzipa nguvu club. Na kwangu mimi hii michezo miwili inayokuja, yes, kwa Yanga ambapo anacheza dhidi ya Medeama na kwa Simba, ndio michezo ya kuamua nafasi yao kwa asilimia kubwa sana.
Tumemsikia Ally Kamwe pale alisema watapata kujua kama wanaendelea kuota au waamke walale moja kwa moja
Au watalala mazima.
Walale moja kwa moja, yes, kwa sababu kama huwezi kushinda tena michezo hii nyumbani ukabakisha michezo miwili, una alama mbili, unawezaje kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata? Unawezaje? Lazima mchezo unaofuata uweke matumaini ya kupata matokeo mazuri. Ukishapata then inakuwa ni rahisi kuelekea kwenye michezo mingine inayofuata, kwa sababu baada ya michezo hii kila timu itabakisha mchezo mmoja nyumbani, mchezo mmoja ugenini.
ugenini.
Yes, na huo mchezo wa nyumbani Yanga akimaliza Medeama atakuwa na CR Belouizdad. Mchezo wa ugenini ndio utakuwa mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly, eneo ambalo ni gumu na kusema unaweza kuchukua alama tatu, inawezekana.
Al Ahly wakiwa wanaongoza kundi mpaka sasa wana 5, Belouizdad wana 4, Medeama wana 4, Young Africans wakiwa na 2.
Wana tano. Una mbili.
Salama, nikija kwako mpaka nimetaka kukuita Young Africans. Nikija kwako Salama, kuelekea sasa katika mchezo huo Jumatano, tumemsikia ofisa habari alichokizungumza, lakini pia mashabiki tumewasikia wakizungumza kubwa, wana imani kwamba kama karata zao zitachangwa vizuri, basi nafasi ya kutinga robo finali ipo,
Uzuri wameona Medeama ni timu ya aina gani, wameona ubora wao uko wapi, na kuna majina pia yametajwa kwenda kujiunga na Yanga. Na mitandao ya kijamii huko kelele zimekuwa nyingi sana.
Sema Jonathan Sowah
Soa ni miongoni mwa wachezaji ambao ndio eneo ambalo Yanga ameonekana kuwa na udhaifu, anataja mchezaji namna hiyo. Maana yake sio tu mechi ya marudiano, bali ni mechi pia kujiweka sokoni. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuelewa wakati wacheza ile mechi dhidi ya Medeama kule Ghana, ilikuwa ni mechi wacheza dhidi ya timu ambayo ina vijana wengi ambao wanajiweka sokoni, kitu ambacho mpaka hapo plani yao ya kwanza ilikuwa imefanikiwa, lakini plani ya pili sio kupoteza mchezo, nao pia ilifanikiwa. Lakini Yanga kinachowatatiza na kuwatesa kwa sasa hivi, performance yao ya msimu uliopita ni moja ya deni ambalo wako nalo bila kujali kwa msimu kama wametimiza malengo yao au la. Maana Yanga ametimiza malengo yake tayari. Kwa hiyo yes, kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni kwamba okay, sawa, lakini tunasababu vipi hapa tulipokuwepo, nafasi ipo haipo.
ambayo ni kutinga tu ya makundi group stage.
Kwa hiyo hata kama umetimiza malengo yako, basi ishi tukuone katika hayo mazingira. Pambana, tuseme ulipambana mpaka tone lako la mwisho. Ndio kitu ambacho Yanga na mimi unakwenda kukifanya. Kwa hiyo mechi dhidi ya Medeama ni mechi ngumu, mechi ngumu mno, kwa sababu Medeama wanaonekana hawana cha kupoteza na Yanga cha kupoteza hanacho. Performance yake ya msimu uliopita inamhukumu. Lakini kingine, namba za Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, isipokuwa mechi ambayo wamecheza kwenye hii hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, kwa sababu kwenye hatua za mtoano wamemfunga Asas, wamemfunga Al Merrikh, AS Chamazi, wamekuwa na nyakati bora.
Chamazi.
Sasa hivi unaenda kuhamia Benjamin Mkapa katika mazingira ambayo anasema ni mechi ya kimaamuzi kweli kweli. Kwa hiyo ninaamini hata Gamondi kuelekea mechi dhidi ya Kagera, mechi dhidi ya Mtibwa ni miongoni mwa vitu ambavyo anatumia kama sehemu ya maandalizi katika huo mchezo, kwa sababu maandalizi yake yanawezekana akawa special zaidi kutokana na umuhimu wa hizo alama tatu ambazo atakuwa amezipata.
Mtibwa.
Akipata alama tatu zitakuwa tano. Zikishakuwa tano, yeye anaangalia yupi kati ya wale wawili amuondoe katika reli ili aungane na Ahly kwenda katika hatua inayofuata.
Nikija kwako Rashid, Young Africans kwa nafasi waliopo alama 2, lakini mashabiki pia tumesikia wanazungumza hili, kama karata zinachangwa vizuri basi nafasi ya kusonga mbele. Tayari malengo yameshafikiwa ya kutinga group stage, lakini hawawezi wakasema kwamba wamefika pale basi katika michezo inayofuata wacheze tu kukamilisha ratiba, hilo haliwezekani.
Yes, kundi la Yanga ni gumu. Yes, na wenyewe wanalifahamu. Ni miongoni mwa makundi magumu kwa sababu linahusisha timu nne ambazo walikuwa mabingwa ama ni mabingwa wa nchi zao. Kwa sasa hivi ni mabingwa watetezi. CR Belouizdad ni bingwa wa ligi ya Algeria, Medeama ni bingwa wa ligi ya Ghana, Al Ahly ni bingwa wa ligi ya Misri na Yanga ni bingwa wa ligi ya Tanzania.
Lakini pia Al Ahly ni bingwa mtetezi.
Yes, bingwa mtetezi wa michuano yenyewe. Kwa hiyo ni kundi linabaki kuwa ni miongoni mwa kundi gumu, na ukitaka kufahamu kuwa ni kundi gumu, angalia tu michezo iliyopita.
Huyu CR Belouizdad ambaye amepoteza dhidi ya Medeama, ameenda kuchukua alama moja pale Cairo.
Moja.
Huyu Medeama ambaye amemfunga CR Belouizdad ameshindwa kumfunga Yanga ambaye alifungwa na CR Belouizdad. Kwa hiyo ni kundi ambalo halitabiriki mpaka sasa hivi. Moja kati ya surprise kubwa ilionekana ni CR Belouizdad kuchukua alama moja pale Cairo dhidi ya Al Ahly. Suluhu ilikuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana. Kwa hiyo ni kundi ambalo limekaa very tricky mpaka sasa hivi. Ukitazama Al Ahly ambaye tunamzungumza hapa, tunamsifia na alama 5 tu kwenye michezo mitatu, ambaye pengine kwa wakati huu tungemzungumza akiwa na alama 9 kwenye kutokana na ubora ambao yupo nao. Hakuna tofauti kubwa sana, kwa sababu tofauti iliyokuwepo ni alama 3, alama 5 ambayo yupo nazo Al Ahly, alama 4 ambazo yupo nazo CR Belouizdad, alama 4 ambazo yupo nazo Medeama, alama 2 ambazo yupo nazo Simba. Kama yupo nazo Yanga.
Yanga.
Kama Yanga anashinda mchezo wake, anaweza kumfikia Al Ahly, anaweza kumfikia pia CR Belouizdad, kwa sababu hawa wanakutana nao tena wao kwa wao kwenye mechi zinazofuata.
Kwa kuwa umemzungumzia Simba hapo si vibaya naye tukamzungumzia kuelekea mchezo wake wa Jumapili wa Jumanne dhidi ya Wydad, lakini pia hali ilivyo katika kundi lao, ASEC Mimosas akiwa na alama 7 akifuatia Jwaneng alama 4. Wydad amefufukia kwa Simba ushindi wa bao 1, goli la jioni kabisa, lakini Simba ana alama 3, lakini Simba yeye ana alama
Alama 3
Alama 2.
2.
Unajua kabla hili kundi kuanza kuchezwa mechi zake, timu ya kwanza ambayo ilikuwa inapewa nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata ilikuwa ni Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini ni Wydad, then papatikane timu nyingine ya kuungana na Wydad kwenda kwenye hatua
Inayofuata
ambayo ni Simba.
inayofuata, ambao ni Simba ndio ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana. Na kumbuka leo Wydad wametangaza kumuondoa kocha wao Adil Ramzi, yes, kuelekea kwenye mchezo huu unaofuata.
Adel Ramzi.
Lakini ukija mpaka sasa hivi kwenye haya mazingira ambayo tunayazungumza, ASEC Mimosas ni kana kwamba vile kuna timu nyingine kati ya Wydad, Simba na Jwaneng Galaxy zinatafutwa kwenda kuungana na ASEC Mimosas, kwa sababu mpaka hapa tunapozungumza ASEC mchezo unaofuata anaenda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy nyumbani kwake, ambao possibility kubwa ni ASEC kupata alama 3 au na alama 10.
Jwaneng Galaxy.
Hiyo ndio possibility kubwa. Football inaweza kutokea chochote, kwa sababu ASEC ameenda kupata ushindi nyumbani kwa Jwaneng Galaxy, inawezekana ikawa tofauti, lakini possibility kubwa inayozungumzwa ni ASEC kwenda kupata alama 3 ziwe 10. Timu yoyote ya chini yake hata kama inapata alama 3 bado haziwezi kufikia alama za ambazo atakuwa nazo ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni kana kwamba ASEC yupo favorite sasa hivi kufuzu, wengine pia watafuata.
Salama kuelekea mchezo wa Jumanne, Simba Sports Club amekuwa na matokeo mazuri kwa Mkapa. Unahisi hali hiyo itaendelea? Kwa kifupi,
Simba ana uwezo wa kufuta hayo matokeo mabaya na akaanza kupata matokeo mazuri.
Simba anaweza kufuta matokeo mabaya na akaelekea katika kupata matokeo mazuri. Tuelekee sasa pale Mbeya ambapo timu ya Tanzania Prisons imeendelea na maandalizi kuelekea katika michezo yao inayofuata ya ligi kuu ya NBC, lakini macho yao yote wakielekeza katika kombe la shirikisho la Azam Sports.
Jambo jema na ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulisafiri salama kutoka kule Kigoma na kuja hapa Mbeya, na moja kwa moja tulianza maandalizi yetu. Kwanza tulirekebisha ambayo yalitokezea katika mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa, lakini kuna vitu vingi ambavyo tumeviboresha, na mwisho wa siku tumeangalia mechi ambayo inakuja mbele yetu, maana yake ni mechi ya FA ambapo katika mchezo wa kesho dhidi ya timu ya TRA ndio tutacheza nao, na maandalizi yameenda vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Tumeongeza mambo mengi machache ambayo ni kimbinu zaidi kuona kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tukitambua kabisa kwamba tunacheza na timu ya TRA ya Moshi na ni moja ya timu nzuri, lakini huenda ikawa na vijana wengi ambao wana kiu ya mafanikio kuona kwamba wanafika mbali katika mpira wa miguu. Kwa hiyo tumeangalia, nafikiri katika mchezo wa kesho tutaingia kwa mbinu zote, tutaingia kwa kila kitu kuona kwamba tunapata matokeo mazuri, na tukiamini kabisa kwamba kama tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho dhidi ya TRA, maana yake itatupelekea kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya timu ya kutoka Ruangwa ya Namungo. Kwa hiyo maandalizi yetu kwa ujumla yanaendelea vizuri, na kama nilivyokuambia haya ni maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Namungo, tukijua kabisa kwamba timu ya Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo tutajiandaa vile ambavyo tutakuwa tumewaona Namungo Football Club, lakini kwa upande wa wachezaji vijana wetu wako vizuri, wanapokea kile kitu ambacho tunakitoa kwenye uwanja wa mazoezi na unaona kabisa wanashika. Kama nilivyokuambia hapo awali, maana yake kama wanashika, tunaamini kabisa kwamba wakifanya mazoezini vizuri, maana yake kila ambacho tunatrain kwenye mazoezi na ndio wanachohamishia kwenye mechi, na mwisho wa siku tutegemee mambo mazuri. Tunajua tulikuwa na wakati mgumu hapo nyuma umepita, lakini kwa sasa mimi naona kama tunaendelea vizuri, lakini kitu kikubwa ni kwamba bado tunatakiwa tupush kuona kwamba tunafikia malengo ambayo tumejiwekea. Kama unavyojua ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na bado hatuko kwenye sehemu nzuri. Kwa hiyo ni lazima tujibidishe sisi kama walimu kuona kwamba timu yetu inapata matokeo mazuri.
Chuo Kikuu Huria Tanzania kimetakiwa kuanzisha kozi mpya ya burudani na michezo ili kiweze kutoa wataalamu katika sekta hizo. Wito huo umetolewa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Mawazo Mwaijengo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, ni mahafali ya 42 kuwahi kufanyika tangu chuo hiki kikuu huria cha Tanzania kilipoanzishwa mwaka 1992, na siku ya leo mahafali haya yanafanyika kitaifa katika viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea ndani ya mkoa wa Ruvuma, ikiwa tayari wahitimu zaidi ya 3980 wakiwa wametunukiwa shahada mbalimbali.
Kwenye michezo mafanikio ni lukuki, tunayaona ni mengi sana. Sasa pamoja na kukua huku ambako ni jitihada nzuri na kubwa sana inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake, tunatakiwa tuweke mikakati na miongozo ili tuendelee kukua na kubadilisha ukuaji huo uwe ajira na uchumi. Ili tufanikie hiyo, tunawaomba Chuo Kikuu Huria kuandaa kozi za muda mfupi na za muda mrefu katika maeneo ya burudani na michezo, ili wanamichezo wetu, wanamuziki wetu, waandaaji filamu zetu waweze kupata kozi za muda mfupi na muda mrefu. Katika eneo hilo tunahitaji kupata mafunzo katika swala zima la management katika burudani na michezo. Tunahitaji kupata mafunzo katika swala zima la biashara katika burudani na michezo. Tunahitaji kupata mafunzo katika swala zima la sheria katika burudani na michezo. Na mimi naamini kwamba Chuo Kikuu Huria ndio chuo pekee hapa Tanzania kenye kuweza kutoa mafunzo haya, kwa sababu kipo katika kila kona ya nchi hii. Hivyo tunakaribisha Chuo Kikuu Huria. Na mhusika mmoja ndio ana graduate hapa, Daktari Komba. Basi tuanze maongezi mapema ili tuweze kulifanya hili.
Kutoka ndani ya viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo.
Na ripoti hiyo ya Mawazo Mwaijengo inatufikisha tamati katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia Mshike Mshike, mtozi alikuwa ni Muhammad Muhammad, mimi ni Akida Kilango, nilikuwa na Salama Ngale, lakini pia tulikuwa na Rashid. Jumapili elegant.
Inshallah.
Inshallah. Rashidi akafanya nini?
Twende kwa kijana wetu bwana.